Mungu tunalopewa siku ya leo ni kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 3 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 12. Mathayo Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 5 mpaka wa 12. Kwa kuwa somo hili limekwisha kusomwa pale mwanzoni, ninasoma ule mstari wa 11 tu. Nami nasoma katika jina la Bwana. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amen. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunamshukuru Mungu sana aliyetupa siku hii ya kipaimara kwa ajili ya vijana wetu katika usharika huu wa Kanisa Kuu Cathedral ya Dayosisi yetu. Tunafurahi kuona kwamba wazazi wapo ibadani, wazazi wenye watoto hawa na wadhamini. Idadi yenu inaridhisha. Katika hiyo mizunguko tunayozunguka kwenye dayosisi, tumefika mahali siku ya kipaimara tunawaambia wazazi wasimame na wadhamini. Tunaona wazazi wachache tu, lakini watoto wenyewe ni wengi. Na tulipouliza tukaambiwa no, wazazi hawakuja leo, maana wako nyumbani wanapika, wanaandaa chakula kwa ajili ya wageni. Sasa mzazi unashindwa kumleta mtoto mbele za Mungu ili apate baraka hizo, wewe unabaki nyumbani ukipika. Na wapongeza wazazi ninyi ambao mmefika siku ya leo pamoja na watoto wetu. Bwana asifiwe sana. Kanisa letu mahali pote duniani lina utaratibu, sio kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tu, lakini katika ulimwengu mzima tuna mpango maalum uliowekwa wa kujifunza neno la Mungu kwa mwaka mzima. Na ndio maana mwaka wa kanisa unaanzia ile siku ya Advent. Nakumbuka tulikuwa hapa Advent, ile ibada ikiongozwa na wakina mama, wanawake waliongoza ibada ile, na inaendelea mpaka ile Jumapili ya mwisho ambapo tunafundishwa juu ya hukumu ya mwisho, uzima wa ulimwengu ujao. Ile Jumapili ile, uzima wa ulimwengu ujao, ndio mwisho wa mwaka wa kanisa. Kwa hiyo ukifuata hayo masomo vizuri na kuyaelewa sawasawa, utakuwa umejifunza neno la Mungu sawasawa katika kipindi cha mwaka mzima. Na hivyo sisi katika kipindi hiki tunapewa somo hili ambalo ni mwendelezo wa neno la Mungu linaloendelea kutuandaa hapa mwanzo wa kanisa, mwanzo wa mwaka wa kanisa, ambapo tunaambiwa habari ya Yesu kulijia kanisa lake. Jumapili iliyopita neno lilihubiriwa kutoka kitabu cha Nabii Malaki, na leo neno linahubiriwa kutoka Injili ya Mathayo. Na vitabu hivi vina uhusiano mkubwa. Kitabu cha Nabii Malaki ndio kitabu cha mwisho katika Agano la Kale. Ukisoma Agano la Kale, Agano la Kale lina vitabu vingapi wa watoto wangu wa kipaimara? Na namwangalia chaplain na timu nzima, 39. Na Agano Jipya lina vitabu vingapi? 27. Jumla ukivijumlisha vinakuwa vingapi? 66. Safi kabisa. Watoto wamefundishwa vizuri. Kwa kitabu cha mwisho katika hilo Agano la Kale ni Malaki. Sasa baada ya Malaki kutabiri ule unabii wa Malaki ule, hakuonekana tena nabii hapo katikati. Wamechipuka chipuka manabii wengine huko katikati, lakini mafundisho yao yalikuwa kama yana harufu ya ubinadamu zaidi, hayakuingia katika Biblia yetu. Na kwa hiyo kuanzia kitabu cha nabii Malaki mpaka kitabu cha Mathayo, hicho kipindi chote hicho kilikuwa ni kipindi cha miaka 400.
Inaitwa, wengine wanakiita kipindi cha miaka 400 ya giza, maana hakukuwa na unabii wowote hapo. Na nabii Malaki mwenyewe anathibitisha akionyesha kwamba sasa tutaingia katika kipindi cha giza. Ukisoma ule mlango wa 4 wa kitabu chake nabii Malaki mstari wa 4 na ule wa 5 anasema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ya Bwana. Anaposisitiza ikumbukeni torati, ni miongoni mwa vile viagio ambavyo watoto mara nyingi wanapewa. Akisema ikumbukeni torati, anataka kuonyesha kwamba nyakati hizi hamtakuwa na manabii, bali torati, yani maandiko ambayo yatakuwepo, ndiyo itakao kuwa mwalimu wenu na mwongozo wenu siku zote. Anakumbusha. Na sasa tangu alipomaliza kuweka kalamu yake chini nabii Malaki, kukawa kimya kwa miaka 400. Ndipo katika Agano Jipya ananyanyuka nabii wa kwanza ambaye ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anasimama kama nabii mpya kuanzia wale wa Agano la Kale, maana alikuwa anasubiriwa sana. Sasa ananyanyuka nabii mpya Yohana Mbatizaji, tena yeye akiwa anahubiri katika nyika, katika majangwa ya Uyahudi, akiwa na ujumbe mmoja tu akisema, itengenezeni njia ya Bwana, maana anakuja huyo ambaye ni mkuu kuliko mimi nyuma yangu, kama tulivyosoma kwenye mstari wa 11 wa somo hili. Aliita watu waje wauchuchumilie utakatifu na kujiandaa kupokea ufalme wa Mungu. Tena maelezo hayo hayo anayoyasema Yohana katika Injili hii ya Mathayo mlango wa 3 yanarudiwa tena katika Injili ya Luka mlango huo wa 3 mstari wa 10 mpaka wa 14. Na Luka yeye anayakaza kwa utaratibu tofauti kidogo. Huo ujumbe wa Yohana anasema watu waje kwenye toba ya kweli, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu. Ni Luka. Yaani watu wawe wakarimu kuwasaidia wengine. Mwenye vyakula basi awasaidie na wengine chakula. Maana yake watu wawe wakarimu. Watoza ushuru, maana kutoza ushuru sio tatizo. Tuna TRA hapa Tanzania wanaotoza ushuru. Kutoza ushuru sio dhambi, lakini dhambi ni kule kutoza ushuru zaidi. Ndipo anasema Luka akisema watoza ushuru wasitoze zaidi ya kiwango kilichoamriwa. Si tunaona sokoni kule wanapita, sijui wakati hata na vitabu, mara nyingi sijaenda katika soko letu la Lushoto na vitabu, mama ana ndizi zake pale, anaambiwa sasa unatoa ushuru. Wakati mwingine anatoza ushuru zaidi kuliko ule aliyeambiwa atoze. Ndicho anachosema hapa Yohana katika sehemu hii ya Luka, kwamba ameambiwa amtoze mama yule 100, lakini anamtoza hapo 150, ile 50 ni ya kwake, ile 100 ndio anayopeleka. Kulikuwa na uovu huo, ndio anaokaza Yohana, watu waache hayo. Lakini anasema tena askari wasiwadhulumu watu wala kumshtaki mtu kwa uongo. Na kwa maaskari ameunderline kitu kikubwa, amesisitiza tena, anasema watosheke na mishahara yao. Sasa sijui wamewaonaje maaskari hapa, kwani maaskari hawatosheki na mishahara jamani? Lakini anawaambia wasiwaingizie, wasiwachomekee. Wakati mwingine wanatumia maneno hayo, wasiwachomekee kesi. Sijui ni pale ambapo labda wanaona maaskari wakati mwingine wakisimamisha gari, labda kwa vyovyote akilikagua atapata tu hapo kakitu kakosa, kwamba jamani, gari hii ina tatizo kidogo, basi mnayamalizana, wanajua jinsi ya kumalizana, mambo yanaishi. Sijui kama ndicho anachotaka kusema Luka hapa, kwamba washtaki watu kwa uongo, pia watosheke na mishahara yao. Ukiangalia huu ujumbe kwa ujumla, ujumbe wa Yohana ni ujumbe wa toba. Tena tunaambiwa katika somo hili Mafarisayo na Masadukayo walimwendea Yohana kutubu. Ndio akamwambia, watoto wa nyoka ninyi, nani aliyewafundisha kuikimbia hasira ya Mungu? Unajua maana yake ni nini? Mafarisayo, huwezi ukamwambia Farisayo atubu, maana yeye hana dhambi, ndivyo alivyo.
Na hana dhambi kwa sababu gani? Wazao wa Ibrahimu hawana dhambi. Ndivyo walivyoambiwa kwamba ukishazaliwa wewe ni mzao wa Ibrahimu, kuna shida. Utakuwaje na dhambi mzao wa Ibrahimu? Sasa Yohana ndio anashangaa, jamani, mpaka Mafarisayo mnakuja na Masadukayo. Anawaambia, nani aliyewaonya mnakimbia hasira ya Mungu? Lakini nafikiri Mafarisayo waliguswa na kuona ni vema nao wakatubu dhambi zao, kwa sababu haitoshi tu kuitwa Mafarisayo, haitoshi tu kuitwa Masadukayo, lazima wafikie hatua ya kutubu. Kutubu. Mwenye kanzu mbili ampe mwingine, yani kusaidiana. Mwenye chakula kingi ampe na mwingine, kusaidiana. Watoza ushuru waache tabia ya kutoza ushuru zaidi, kutenda haki. Maaskari wasiwadhulumu watu, kutenda haki. Ndio hiyo toba ya kweli. Jue maisha yetu hata Wakristo wakati mwingine tumejisahau na kuona kwamba hatuna sababu ya kutubu kwa kuwa sisi ni Wakristo. Hatuna sababu ya kubadilisha maisha yetu kwa sababu sisi ni Wakristo. Ujumbe huu wa wakati huu unatujia kwamba hata wewe Mkristo, wewe na mimi tunao sababu ya kutubu na kusogea mbele za Mungu, kuomba msamaha wa kweli, tusamehewe dhambi zetu. Nabii huyu ambaye ni nabii wa kwanza tangu nabii Malaki kama tulivyosema, Yohana anakuwa na sifa ya pekee sana kama nabii. Tena yeye anajiita kama sauti tu ya mtu aliye nyikani. Asema mimi sistahili hata kuinama na kugeuza. Hapa katika Injili ya Mathayo amesema kuchukua viatu vyake, lakini ukisoma kwa Marko anasema hata kulegeza kamba za viatu vyake, kuonyesha kwamba yeye ni mtu mdogo sana, ni sauti tu. Unajua, ukiwa sauti tu huna chochote cha ziada, wewe ni sauti tu. Sisi ni sauti tu ya huyo nabii, huyo mwenyewe, huyo anayekuja nyuma. Na hiyo ndio sifa kubwa ya nabii tunaopaswa kuiga, kwamba sisi ni sauti tu. Katika nyakati hizi ambazo watu wanajikweza na kujiinua na kujitangaza wao wenyewe kama manabii, hawachukui sifa yoyote miongoni mwa sifa hizi za Yohana. Wao kazi yao ni kujikweza na kujitutumua kwamba wao ndio wenye huo ujumbe wa ukweli. Tuliambiwa mahali kwamba mmoja ameweka bango lake kubwa akiitisha, si unaona matangazo ya mikutano siku hizi, tangazo kubwa limewekwa, mtu mkubwa amevaa tai yake kubwa akiita watu waje kwenye mkutano, wanasema njooni kwa Yesu. Lakini ukiangalia lile tangazo ukilisoma vizuri, kaalama kamsalaba kako pembeni kadogo, lakini maana yake tunaomuona zaidi ni lile linabii lile likubwa lile na litai lake likubwa, njooni kwa Yesu. Tena anaashua, anawapa watu uhakika kwamba sasa mtapokea uponyaji na mambo mengine makubwa. Sifa ya nabii ni nabii anayesema ukweli, tena nabii anayesema mambo yanayowasha masikio ya wale wanaoambiwa. Maana siku hizi manabii wanawaambia watu kile wanachopenda kuambiwa, hawawaambii watu kile wanachopaswa kuambiwa. Mnanielewa vizuri hapo? Wanawaambia watu kile wanachopenda kuambiwa. Utakuwa tajiri ukija hapa kwamba utatajirika, leo utapona, magonjwa yako yataisha. Hayo mambo watu wanaopenda kuambiwa, lakini hawawaambii watu kwamba una dhambi ukatubu. Yohana katika unabii wake alisimama imara, alimwambia Herode ambaye yeye alikuwa mkorofi, alikuwa amechukua mke wa ndugu yake, kwa kuwa yeye tu ni mtawala. Akamwambia, hapana Herode, yapo una upanga mkononi mwako, lakini hili unalolitenda ni dhambi. Lilimpelekea hatua ngumu Herode, Yohana mpaka akachinjwa, baadaye akafa. Lakini unabii ameufikisha hata kama akifa. Kumbukeni nabii Isaya, naye hata yeye alisimama akaeleza ukweli.
Alipomkuta Hezekia anaumwa, Hezekia anaugua, akamwambia mzee Hezekia, hapo ulipo ugonjwa huu utakufa. Na kwa kawaida ukimkuta mfalme, hata umwone anapata shida karibia anakata roho, salamu yako kwa mfalme unamwambia mfalme, uishi milele mfalme. Na yeye hata yuko ndani ya blanketi lake pale anakoroma, anaumwa, anaamsha kinywa chake anasema nitaishi tu, nitaishi tu hata usiposema. Nitaishi tu. Kuonyesha nguvu yake kwamba yeye ataishi tu. Mfalme unaona anakata roho huyu, humwambii kwamba mfalme utakufa, lakini lazima umsalimie kwamba uishi milele mfalme, ndio furaha yake. Lakini Isaya alipomkuta Hezekia akamwambia mfalme, Isaya alipomkuta Hezekia akamwambia wazi, utakufa, ugonjwa huu huponi. Na ulimsaidia sana Hezekia, akageuza kichwa chake ukutani, akamkumbusha Mungu kwamba Mungu, hebu tazama, mimi mtumishi wako nimefanya 1 2 3, hebu kumbuka kidogo rehema zako. Na Mungu akamwahidi usiku ule ule, akamwambia kwamba basi Hezekia, na kuongeza miaka 15 ya kuishi. Kwa sababu Isaya alisimama katika nafasi yake kama nabii kusema ukweli. Na huu ndio ujumbe mkubwa katika wakati huu, tuseme ukweli pale panapohitaji kusema ukweli. Analeta ujumbe mgumu, ujumbe wa hukumu. Shoka liko shinani, mti usiozaa utakatwa, usiozaa matunda. Tujiulize katika maisha yetu, tunamzalia Mungu matunda katika kazi zetu, katika nafasi zetu? Umepewa nafasi ya kutunza kituo cha watoto yatima pale Irente. Je, unamzalia Mungu matunda? Kumzalia Mungu matunda ni pamoja na yale tuliyosema, kutoa hesabu ya yale uliyokabidhiwa pale, sio kupoteza mali. Umepewa mali hizo kama katibu mkuu, umepewa mali hizo kama mkuu wa jimbo, kama mchungaji wa usharika, kama mwinjilisti. Unamzalia Mungu matunda au unazitumia unavyopenda na mali hizo zinapotea? Shoka liko shinani na likipita likikata litakukata. Mashoka mengine tunaoshikashika sisi kupitia halmashauri kuu ni mashoka ya humu katikati ya kawaida. Sasa likikukata, hata ukisimama mbele kwamba sijakatika, umekatwa. Maana limekata, shoka limekata. Haya ni madogo madogo tunayoyafanya, lakini hilo lenyewe linakuja. Maana usipotubu na kutengeneza haya madogo hapa, hilo shoka lenyewe linakusubiri huko mbele huko. Ni heri utengeneze haya mashoka yaliyoshikwa kidogo na hawa ambao unawaona ni watoto wadogo hawa wa hapa, umalizane na haya ya hapa ili ukaurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, katika siku hii ujumbe huu wa Yohana utuamshe kila mmoja achukue wajibu wake, kuacha yasiyompendeza Mungu, kutubu dhambi zetu, kutengeneza mioyo yetu, kuishi maisha ya uaminifu, kutokufanya yasiyofaa, ili tukaurithi uzima. Na kwa kuwa watu wanapewa mara nyingi mambo haya, sasa ndio yalipotajwa mambo ya Lutindi, nikakumbuka mali za dayosisi zinavyopotea, mali za dayosisi yetu. Tulipokuwa pale Vuga Bible School miaka ile nilikuwa nafundisha pale, mkuu wangu wa chuo alikuwa Mchungaji Lumwe. Kuna hata mablangeti yameandikwa, yana muhuri umeandikwa VBS, VBS, VBC. Maana yake ni mali za chuo. Sasa unashangaa, lakini yanapotea polepole mpaka unakuta hayapo. Hata sahani za pale zimewekwa muhuri kabisa Vuga Bible School. Wakati mwingine hata vijiko vyetu. Ukienda huko Irente kuna mali zimewekwa, zinawekwa mihuri ili visipotee, lakini vinapotea. Sasa siku moja nilialikwa mahali nikalala kwenye nyumba ya mwinjilisti mmoja. Nimelala nyumba ya mwinjilisti mmoja, nishawaambia mahali hapa siku moja. Sasa ile asubuhi ninaamka, sikumbuki hivi niko wapi? Yaani najiuliza uliza niko wapi? Sijielewi elewi vizuri, huyu usingizi asubuhi asubuhi. Kufunua ile blanketi nilolalia, niko mbali kabisa huko, mbali kabisa kwa mwinjilisti. Kuangalia blanketi nilolalia limeandikwa Lutindi Mental Hospital.
Nikaanza kujiuliza, hivi wamenileta lini huku jamani? Imekuwaje mpaka wamenileta hapa? Naanza kujiuliza uliza, ndio narudisha mawazo, ndio nikakumbuka, kumbe jana nilikuja mpaka huku, nimelala hapa nyumbani kwa huyo mwinjilisti. Sasa lakini imekuwaje hili blanketi limeandikwa Lutindi Mental Hospital? Maana ukishajikuta na blanketi hilo, maana yake uko katika yale mazingira ya pale, si ndio? Ndicho kilichonitatanisha pale. Ndipo nikaamka nikapewa chai, waliniandalia chai nzuri, lakini kamuuliza yule mwinjilisti, haka ka blanketi liko lalia kameandikwa Lutindi Mental Hospital. Ndio akaniambia tu, mchungaji, samahani, ni hii katika pita pita za uhamisho hamisho. Wakati wa kufungasha fungasha mizigo likaniangukia. Liliniangukia kwa bahati mbaya, ndio maana unakuta basi limeingia tu kwa bahati mbaya. Ndugu zangu, nilimaliza bahati nzuri na mwinjilisti yule na akaniahidi kulirudisha mahali pale. Kwa kuwa sijalala kwake tena, sijui kama amesharudisha, sina hakika. Lakini kwa kuwa ni wainjilisti wetu ni waaminifu, kwa vyovyote amesharudisha ile, maana limemwangukia kwa bahati mbaya. Ndio tunayoyasema haya mambo haya, watu wamekabidhiwa vituo. Sasa unashangaa tu, kituo mbona kinakufa? Shule yetu mbona inakufa tu? Mbona hoteli yetu inakufa tu? Kumbe kuna vitu vinavyomwangukia angukia pole pole mpaka vituo vyetu vinakufa. Neno la Mungu la Yohana anasema shoka liko shinani, watu watubu dhambi zao. Sio hiyo dhambi ya wizi tu, na yale yote ambayo hayampendezi Mungu tuyaache, ili Bwana atakapotujia sasa kwa zamu yake ile atakapokuja, kama tunavyoimba hosana hosana analijia kanisa, tuwe tayari kumlaki yeye ili akatuingize kwenye uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Vijana wangu mnaobarikiwa leo, endeleeni kuwa waaminifu katika maisha yenu. Shikeni neno la Mungu. Tena dunia hii imejaa mafundisho mengi potofu, msije mkayumbishwa na mafundisho haya. Kasimameni imara katika wito wenu wa kumtumikia, mkilishika neno la Mungu siku zote. Tena ninyi mkiwa watumishi wa kulishika neno la Mungu, kajiungeni na vikundi vya kwaya zetu, mkaimbe katika kwaya. Hata mtakapokuwa mashuleni na mahali popote, mkajiunge na vikundi hivyo, ili kupitia ninyi sisi sote tupate kubarikiwa. Na siku ile Bwana atakapokuja, wewe na mimi na sisi sote tukaurithi uzima Bwana aliyotuandalia sasa na hata milele. Amen.